Yesu asifiwe. Naweza kusimama. Na uhusiano wote kati ya wewe na yeye, yule pale, yule dada ni nani?
Rafiki yangu.
Rafiki yako.
Ndio.
Mwenyewe mtoto ni nani?
Mimi.
Wewe hapo. Unaweza ukaja kwa pembeni kidogo nika. Huyu ni mtoto wako wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Naiona beto iliyoko juu ya mtoto. Naona vita atakayokwenda kupigana huyu mtoto. Umemzaa kwenye ndoa? Umemzaa kwenye ndoa?
Hapana. Hapana.
Mtoto ataenda kupigana vita kubwa sana, vita kubwa sana. Kwa sababu nikimwangalia naziona nyota nne. Nyota nne ni kama blessing nne zimekaa. Alafu kila kizidi kukua nyota moja inaondoka. Zinabaki tatu, nyota nyingine inaondoka, zinabaki mbili. Umewahi kujua kwamba huyu mtoto ni nani?
Hapana.
Mungu huchagua mtu yoyote kwa wakati wowote. Unasikia?
Ndio.
Hata kama hauko kwenye ndoa au uko kwenye ndoa, Mungu anachagua mtu yoyote kwa wakati wowote. Sawa? Huyo mtoto ni mtumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Umesikia? Ataanza kupigana vita isivyokuwa kawaida.
Ndio.
Kwa sababu hata wakati wa kumzaa ulipitia pia changamoto.
Kweli.
Umenisikia?
Ndio.
Na wakati naongea na wewe, sawa,
Ndio.
nimeona mama mjamzito, sawa, pembeni yako mama mjamzito.
Ndio.
Amevaa gauni kama la brown brown hivi. Na hata yeye anapambana sana na vita ya uzao. Unasikia?
Ndio.
Kwa sababu kama sitamwekea mkono leo,
Ndio.
hata hiyo mimba itatoka. Kwa sababu gani anasema hivyo? Kwa sababu hata yeye pia
Ndio.
Mungu kaandaa mtumishi wake. Ndio maana anapitia shida sana kupata uzao.
Ndio.
The same na wewe iko kwako. Unasikia?
Ndio.
I saw a woman ana gauni kama brown brown afu na nyeusi fulani hivi. Brown brown afu na nyeusi fulani. Funga macho yako.
The mighty name of Jesus Christ. Mtoto. Hakuna vita itakayoinuka juu yako. In the mighty name of Jesus Christ.
Kwanza nilivyoingia kanisani niliomba kwamba akianza kunyanyua watu kwa ajili ya kutoa prophetic, si ndio? Yeah. Na kweli nilivyoingia, alivyotupa dakika 5 za kusali, niliomba na mimi niwe mmoja wa watu ambao watanyanyuliwa. Na kweli Mungu amesikia maombi yangu, nimekuwa mtu wa kwanza kabisa.
Je, kitu ambacho baba amekiprophesy kwenye maisha yako kina uhalisia kabisa?
Yes, ni kweli.
Na je, kuna dalili zozote ambazo uliziona kwa mtoto? Kwa sababu tukiangalia baba alisema kwamba mwanao ni mtumishi. Je, kuna dalili zozote ambazo ulianza kuziona?
Yes, mwanangu anapenda kwanza anapenda sana kusikiliza nyimbo za Injili. Na hata ukiwa unasali na yeye anakuja anapiga magoti, mnasali wote, ukisema amen na yeye anasema amen kwa nguvu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kuna vitu ambavyo naviona ndani yake.
Wakati namwombea dada nikaona kuna mama ambaye naye ni mjamzito. Umevaa kama brown na weusi weusi. Nisipoweka mkono wangu juu yako, I even hear, kumbe ni wewe. This one. This one. Wakati nikiongea na dada pale, sawa? Mungu akaniambia akaweka wito wa utumishi kwa mtoto wako.
Amina.
Umenisikia?
Amen.
Na akaniambia niweke juu mkono wangu. Nikiweka juu mkono wangu mimba haitatoka.
Amina.
Umenisikia? Kaa kwenye kiti.
The mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Namzungushie ulinzi. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Amen.
Je, unajisikiaje kuwa mmoja wa watu ambao leo wamepata prophecy?
Namshukuru Mungu, ni neema. Nilivyoingia niliomba, nikaambia Mungu, kati ya watu ambao unatakiwa useme, naomba unaweza kuongelea leo, naomba uongee na mimi na mtoto wangu.
Mungu andae kufungua siku ya leo.
Hicho tu ndio kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nasema. Nikaambia Mungu niambie chochote, yani chochote tu kuhusu mwanangu, chochote kuhusiana na huyu ujauzito niliobeba, sema chochote. Basi namshukuru Mungu, katika watu walioambiwa nikawa wa pili katika watu waliopewa prophecy leo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kuna wakati nilihisi, kwa sababu si mara ya kwanza. Kuna wakati miaka ya nyuma, sikumbuki ni mwaka gani, Daddy Bella pia alishawahi kunipa prophecy hivi, akasema una struggle sana kwenye issue ya uzao, lakini Mungu atakuja kukupa mtumishi wake au kupitia huyo mtoto utakayemzaa kuna kitu kikubwa sana utakuja kuki-experience.
In the mighty name of Jesus Christ. Naondoka na sirudi tena.
Basi nikakiombea tu, nikakiatamia, na leo ndio imekuja amerudia tena.
Yes. Yes. Mungu anakupenda sana. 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 Kuna kipindi ulikuwa na affair na mtu mwenye HIV na Mungu akakunusuru. Na lengo kubwa Mungu anataka ukamtumikie.
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Mungu anataka ukamtumikie.
Amen.
Na kutumika kwako sio kusimama tu madhabahuni.
Amen.
Elewa, eh?
Amen.
Ufanye kama ulivyokuwa unafanya mwanzoni.
Amen.
Umeelewa?
Nakuelewa baba.
Kwa sababu nikimwangalia dada, nikikuangalia na wewe, ninaona kuna utofauti mkubwa sana. Na kuna vita ambao unapigana nayo kwa sasa. Sawa, eh?
Ndio.
Ni vita ya mizimu. Ndio maana kuna wakati waga unaota ndoto, strange dream. Umesikia, eh?
Ndio.
Strange dream, strange dream. Unapambana kwa hiyo vita. Sawa, eh?
Ndio.
Vita ya mizimu. So Mungu akupa chance nyingine tena.
Amen. Amen.
Umeelewa, eh?
Amen.
Mungu akupa chance nyingine tena.
Amen.
It's okay. In the mighty name of Jesus Christ. Pokea upako in the mighty name of Jesus Christ. Yes. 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 Kulisema neno la Mungu in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Naliona jina limeandikwa Winifrida. Dada, unaweza kukaa. Kuna mtu namuona na Ninaona babu zake wakiwa wanampa jina, alafu wanamwambia wakati mdogo kwamba huyu mtu hatakuja kuolewa kamwe. Na alafu naisikia sauti inasema kwamba na huyu mtu atafariki kabla ya kuyaona maisha yake kwa ukubwa. Ninaona huyu mtu kaanza kusoma, baadaye hilo jina ukalichukua wewe. Nilikuwa na mambo mawili. Umenisikia? Kitu cha kwanza, hatakuja kuolewa kamwe kwenye maisha yake. Kitu cha pili, hataona matokeo ya matunda yake. Na nikiongea na wewe sasa hivi, sawa, huyo mtu ameshafariki. Sio, unanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo unapitia mambo mengi sana. Nachosema ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli. Na hata huyo ambaye alitarajiwa kuwa mumeo, sawa, hafai kuwa mumeo kwa sababu moja tu, kwa sababu kuna ishu kubwa ya ushirikina. Ni kweli?
Ni kweli.
Unamfahamu kwa habari ya huyo dada? Fahamu. Unatumia jina lake au unatumia jina lako?
Jina lake.
Jina lake. Kwa sababu huyo dada katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili ameshafariki.
Kwa kuna spirit ambazo zipo kwa huyo dada ambazo unatembea nazo wewe. Umeelewa? Jambo la msingi unalotakiwa kulifanya, kama hauwezi kubadili hilo jina, litakase hilo jina. Jamani. Nikiongea nawe basi unasema ndio. Lazima kuwa kuna conversation kati ya mimi na wewe, sawa? Yes. Kitu cha msingi sana unachotakiwa kufanya, unatakiwa kutakasa hilo jina. Kama huwezi kutoka kwenye hilo jina, unatakiwa kutakasa hilo jina kwanza na kumsihi Mungu juu ya rehema. Kwa sababu kama utaendelea kuwa na hilo jina, hautakuja kuolewa kamwe. Kwa sababu kuna kasi ilishafanyika kwamba huyu mtu hatakuja kuolewa. Lakini pili, hatakuja kuyaona matunda yake. Umesikia? Kwa mfano sasa hivi, pamoja na kwamba una mtoto, sawa, hautakuja kuona matunda ya mtoto wako. Kwa hii ni kwa kila mtu ambaye anatumia jina la mtu. Hata kama utumii jina la mtu, kupewa majina na baadhi ya wazee. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuombea. Sawa, eh? Mungu atakusaidia, utaenda kuolewa. Mungu atakusaidia, utakula matunda ya watoto wako. Kaso ambazo ulizisema kwako hazitakuwa. Umenisikia, eh? Piga magoti. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Out! Out! The mighty name of Jesus Christ. Naliondoa hilo jina. Yes. Out! Out! In the mighty name of Jesus Christ. Out! In the mighty name of Jesus Christ. Mungu ataenda kuolewa. Ataenda kuolewa. Ataenda kuolewa. Ataenda kula matunda ya watoto wake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninaomba nikiamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu
Na nimemshukuru sana Mungu kwa sababu ni nafasi ya upendeleo ambao sio kila mtu anaipata kwa wakati ambao anatarajia yeye mwenyewe.
kama hata sio kawaida baadaye itakuja baadaye itakuwa baada ya kawaida, na kila mwanamke anakuwa anakuangalia.
Kwa binafsi nashukuru Mungu kwa kunipenda na kwa kunipendelea siku ya leo, kunipa prophetic word ambayo imenifungua.
Umeelewa mama?
Yamkini kuna vitu ambavyo vilikuwa haviendi kwenye maisha yangu, lakini kwa sababu ya kufunguliwa siku ya leo, ninaona kuna vitu ambavyo nitaviombea na Mungu atazidi kunifungua.
Wewe
Cha kwanza, Bishop alivyoniambia, aliniambia kwamba natakiwa kuomba rehema na utakaso wa jina langu.
in the mighty name of Jesus
Kwa hiyo cha kwanza nitaanza kuomba rehema kuhusu jina langu, na pia nitaomba Mungu alitakase jina langu, na bila kusahau kutoa sadaka kwa ajili ya jina langu na kumshukuru Mungu.
Ninakataa miundombinu ya kuhusiana ya kufanya ndoa. Can I talk to you, Mama Mfangavu? Najifunga kabisa, hata sijifunge. Nikiangalia kwenye familia yako, sawa, eh? Namuona mume wako, hela zinaingilia kulia alafu zinatokea kushoto, zinaingilia kulia alafu zinatokea kushoto. Na nikamuuliza Mungu nini ambacho kinatokea kwenye maisha yake. Akaniambia kuna gari mmelinunua na hilo gari limekuwa ni changamoto sana.
Ndio baba.
Kila akipata hela zinaishia kwenye gari. Kila akipata hela zinaishia kwenye gari. Na hilo gari halitakuja kutengamaa. Si umeelewa?
Ndio baba.
Kwa sababu ni kitu ambacho kiko katika ulimwengu wa roho, ni kama kinapitisha hela. Kwa akipata hela atajitahidi afiksi sijui engine, afiksi nini, afiksi body, kila kitu. Alafu ghafla itakuja kutokea anachukua hela anaingiza huko, anachukua hela anaingiza huko, anachukua hela anaingiza huko. Kwa sababu hata huko lilipotoka hilo gari lilikuwa linafanya hivyo hivyo.
Ni kweli baba.
Na Mister ana upendo mkubwa sana na hilo gari.
Ni kweli kabisa.
Ana upendo mkubwa sana na hilo gari. Nafikiri hata ukimwambia kwamba unatakiwa kuliuza sio rahisi kuelewa sana. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Siku zote shetani huwa analeta kitu, na akikileta kitu atahakikisha una upendo nacho mkubwa sana na hicho kitu, na hicho kitu ndio kinakuwa kinakutoa hela. Jiulize wewe ni kitu gani?
Najua tukimwambia aliuze ni changamoto sana.
Kidogo saizi anaelewa.
Anaelewa eh?
Ametakisema sasa tumtafutie mnunuzi. Ila sasa inampa changamoto pia. Kwa hiyo baba, hapa ungeniambia tu tufanyeje?
Sio wewe, yeye.
Yaani kutoka kwako lazima ataelewa na atafanya. Tunaomba tu baraka yako ili tupate mteja
Kwa sababu imekuwa ni shida kubwa.
kubwa sana.
Kwa ni shida kubwa. Utamwambia basi anione, sawa eh?
Be.
Utamwambia anione.
Amen baba, asante sana.
Mungu akubariki sana.
Je, katika hiyo prophecy ambayo baba amekupa siku ya leo, kuna dalili yoyote ambayo ulianza kuiona kwamba hii ni shida ya kiroho na sio shida ya kimwili?
Kwa nini unataka kumpa Eh?
Nimeiona tangu siku ya kwanza. Siku ya kwanza ambapo mume wangu alitoka safarini akaja na idea ya kwenda kufuata kuangalia hilo gari baada ya kuambiwa na fundi.
Kwa nini unataka kumpa hasira?
Nilimwambia usiende, maana hiyo sio mpango wa Mungu. Akakataa kabisa. Lakini nikajua sio yeye, iko spirit imekuwa connected. Akaenda akaangalia, amechukua muda mrefu kulishughulikia lile gari, almost a year. Mpaka limekuja kukamilika, limeingia hela nyingi na limemtia hasira, limeenda fundi kwa fundi, gereji kwa gereji. Kila nikijaribu kumwambia inakuwa kama ugomvi, kwa sababu sasa yeye mwenyewe ile roho inapingana na kweli.
Wote mnaondoka.
Lakini kwa sababu kila wakati nilikuwa Mtakatifu alikuwa ananiambia sio kweli, sio kweli na sio sahihi, mimi I was praying, nikamwambia Mungu, wewe unajua njia utakayotumia.
Jesus.
Basi kwa neema ya Mungu akakubali liuzwe kama miezi michache iliyopita. Lakini kabla hatujaliuza akapeleka kwa fundi mwingine, yani limeshikwa na mafundi sio chini ya watano.
Amka dada.
Baada ya hapo akapeleka kwa fundi ambaye liko sasa. This time lilivyoondoka nikaliambia, nilitoka pale nyumbani nikaliambia, wewe gari hautakuja kukaa tena humu ndani kwa sababu wewe ni mrija.
Ulikuwa unajisikiaje unaongea na baba?
Sasa leo hii atakaposikia ataelewa kwamba nilikuwa namwambia ukweli and I was seen, lakini alikuwa haelewi kwa sababu macho yake ya ndani yalikuwa yamefungwa.
Naweza kuzungumza na wewe? Yes. Baba yuko wapi? Fariki. Kuna vitu ambavyo vinakusumbua. Sawa? Na kitu kikubwa ambacho kinakusumbua kikawaida unaona ni kama vitu vyako haviendi. Sawa eh? Lakini kuna mizimu ya upande wa baba yako inakupa shida sana.
Sawa.
Nakuja kwako. Naweza kuongea na wewe? Yes, please. Hapa. Wakati nikiongea na kaka, sawa, kwa habari ya mizimu ya babake, nikakuona pia na wewe, sawa, na picha ambayo niliona kwako ni kwamba huko kwenu, sawa, huwa kuna Kuna watu wana ndoa nyingi. Umeelewa? Huko kwenu huwa kuna watu wana ndoa nyingi. Yaani hata kama ana mwanamke lakini atatafuta nyumba ndogo. Umeelewa? Na wakati nikiongea na kaka pale, nikaiona picha yako. Akaniambia Roho Mtakatifu kwamba muombe huyu kijana kwa sababu hata yeye ataenda kuwa na watoto wengi, sio kutoka kwa mama mmoja. Umeelewa? Kwa sababu ninakuona ukiwa na watoto lakini kutoka kwa mama tofauti. Na Roho Mtakatifu ananiambia huko kwao kuna polygamy. Umenisikia? Mungu lazima akusaidie. Sawa? Kwa sababu kama hatuta sort out hichi kitu, baadaye vitu vingi, baadaye utakuwa na baadhi ya wanawake na kila mwanamke atakuwa na kuzalia mtoto. Umeelewa? Uko kwenye mahusiano?
Sina mahusiano.
Nahitaji kukuombea. Sawa? Nahitaji kukuombea. Kwa sababu kitu ninachokiona rohoni, ninaona watoto wanne toka kwa mama tofauti tofauti. Piga magoti. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Ninakataa hiyo roho ya kuzaa bila kuwa na ndoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante Mungu kwa sababu hatazaa tena nje ya ndoa mpaka atakapooa ndipo atazaa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaomba nikiamini, amen. Amen. Nakuja kwako. Simama dada.
Unajisikiaje leo kuwa mmoja wa wale ambao Mungu amewachagua kuwapa prophecy?
Yaani nabarikiwa kwa siku ya leo kwa sababu nimegundua kama siku ya leo ni siku yangu, na kama Mungu amependa nifike jioni ya leo mahali hapa ili aseme nami. Yaani inamaanisha kuna jambo Mungu ambacho alikuwa anataka akifanyia kwenye maisha yangu, na Naamini kama kimefanyika kwa kupitia maombi na ufunuo ambao Mungu amempatia mtumishi wake kwa siku ya leo kwa ajili yangu.
Na je, kuna dalili yoyote ambayo ulianza kuiona kutokana na prophecy ambayo mtumishi wa Mungu amekupa Baba Bishop leo?
Ndiyo, yani muda ule ambapo alikuwa akitabiri kwangu, yani kanipeleka nyumbani, na muda ule ambapo akiongea mambo pale nini, yani nikahakikisha kwa kufuatana na vitu ambavyo nimewahi kuona au kuishi kwenye familia.
Nimeona issue ya kansa. Sawa, eh? Na kansa kwenye eneo la ziwa. Kwenye eneo la ziwa. Na ndio maana kunakuwa kuna mawazo ndani yako. Kunakuwa kuna mawazo ndani yako. Kwa sababu hayo mawazo yote yanayokuja ndani yako ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu ndiye anaweka ndani yako. Anatamani uombe, sawa? Kwa sababu mbeleni naona kuna kansa ya ziwa.
Sawa.
Na hiyo kansa ya ziwa ni spirit ndio iliyosababisha hiyo kansa ya ziwa. Umeelewa, eh?
Ndio.
Kwa sababu nikikuangalia naona kama baada ya mwaka mmoja utaanza kupata shida ya ziwa. Utaanza kupata shida ya ziwa. Na utakuwa unaenda hospitalini, baadaye wanakuja kuambia kwamba una kansa ya ziwa. Hizo ni spirit. Umenisikia, eh?
Ndio baba.
Zimekuacha kwenye mambo yote, zinakutafutia ugonjwa sasa. Kwa sababu ninavyoongea na wewe naziona hizo spirit ziko tatu kwenye kifua chako. Na hizo spirit zinatakiwa kukuachia.
Amen.
Unanisikia?
Ndio baba.
Out! Come out, you demon. Out! Kwa nini unataka kumpa kansa ziwa? Ha? Kwa nini unataka kumpa kansa ziwa? Come out! Come out! Wote mnaondoka. In Jesus' name. Thank you, Lord.
Amka dada. Ulikuwa unajisikiaje kwenye eneo la maziwa yako?
Kuna muda ziwa la kushoto linavuta kwenye kichwa.
La?
Linavuta. Na nilikuwa nasikia sharpness ya mwingine. Hata nilipokuwa nimekaa hapa, I experienced it.
Na kumbe ulipata ulipokuwa umekaa hapo, ukawa na experience. Mungu akusaidia. Amen.
Unajisikiaje kuwa mmoja wa watu ambao leo Mungu amewachagua kwa hapa prophecy?
Honestly namshukuru sana Mungu kwa sababu ni alitaka kunisaidia na hata sasa amenisaidia na hata sasa amenishindia. Yeah, ni kweli nilikuwa na experience hiyo hali kwenye titi langu la kushoto. Inaweza ikaja tu kuna muda ikavuta, ikaachia, ikavuta, ikaachia, hata naweza nikakaa for months ikatulia, lakini inakuja tu from nowhere. Nikawa najiuliza, na kweli alivyosema kuhusu swala la mawazo, ni kweli nilikuwa nawaza, kwa nini titi inanivuta isije ikawa issue, isije ikawa, kumbe ni kweli Roho Mtakatifu alikuwa anataka niombee. Namshukuru sana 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 Mungu kwa kuwa amereveal, kwa unajua where to start.
Naona kuna mshale umetoka hapo umeenda kwa pale nyuma pale. Baba pale nyuma. Unaweza kusimama pale. Unaweza kusimama baba. Nyuma yake. Mwenye shati. Wewe usiende, wewe tulia. Wewe tulia. Baba, unaniangalia? Yes, mama. Naona kuna mshale umetoka hapa mpaka umekuja huko kwako. Sawa eh? The same shida iko. Kuna shida ya mizimu upande wako, kuna shida ya mizimu pia upande wake. Inafanya vitu vyako visiende, inafanya vitu vyake pia visiende. Unajishughulisha na nini? Filamu. Baba, unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na spare za magari na hasa spare za magari.
Vitu vyako vinaenda?
Vimekwama sana.
Mungu anataka kukufungua siku ya leo.
Amina.
In the mighty name of Jesus Christ. Out! In Jesus' name. Ninaingiza kidole kwenye kifua chake. Come out, you demon. Out! Out! Hamtaki kumtesa tena huyu mzee. In the mighty name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus Christ. Mnaondoka na msirudi tena. Out! Out! Ndo linaondoka. Out! In Jesus' name. Thank you, Lord. Nyosha mkono wako juu. Funga macho yako. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Kuanzia leo hii mambo yake yakaende. Roho zozote za mizimu, roho zozote za mizimu ninazikataa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Sante Bwana kwa sababu umefanya. Sante Bwana kwa sababu umetenda. In Jesus mighty name, amen. Katika ulimwengu wa roho naona mtu anaota, na akiwa anaota ni kama kuna watu wanakuja wanamchoma sindano. Wanamchoma sindano. Na baada ya kumchoma tu sindano kapoteza kazi, hana sehemu ya kuishi, unaishi tu kwa your relative, kwa ndugu zako. Ni nani ambaye ulimuona amekuchoma hiyo sindano?
Ni wanaume, ni sijui kina nani. Wachoma sindano za mikono. Wachoma sindano alafu kunatoka damu na maji kwenye mikono.
Kwa sababu kitu ambacho nilikiona, walikuwa wanakuondolea Umiliki.
Ndio.
Na ndio maana baada ya kukuchoma tu sindano hakuna vitu vyovyote unavyovimiliki.
Kweli, nilipoteza kila kitu baada ya kuchoma zile sindano.
Na kazi zenyewe upate. Na sasa hivi ukiwa karibu na mtu, huyo mtu anakuwa kama anakukimbia.
Kweli.
Ukianza tu kuwa karibu na mtu, huyo mtu anakukimbia, anakukimbia.
Kweli.
Leo niwaambieni kitu. Unajua kuna vitu vingine hata hapa kanisani unaweza kuwa unavifanya lakini haujui nyuma yake kuna nini. Hapa kanisani una rafiki?
Sir?
Hapa kanisani una rafiki? Rafiki.
A peace. Peace for
Asikii vizuri. Hapa kanisani una marafiki?
Nilikuwa nao lakini
wameondoka.
Wamekwenda against.
You see? Ghafla tu unamchukia mtu, yani hata hujui sababu. Kuna vitu ambavyo walivifanya na hicho kitu kilichofanyika kwenu hakijatoka mbali sana. Umesikia?
Ndio.
Ni watu wa karibu yako ndio waliofanya hicho kitu.
Ndio.
Kuhakikisha kwamba huna kazi, huna chochote unachokifanya.
Ndio.
So Mungu yuko tayari kukunyofua hizo sindano zote walizokuchoma.
Amen.
Hata kuhudhuria ibada kunakupa shida, yani nauli ya kuja na kurudi na ile changamoto.
Ndio.
Sema ni kwamba umehakikisha kwamba Mungu yuko kwako kwenye maisha yako yote, lakini kama sio hivyo, kama ni mtu mwingine, sio rahisi ukaja.
Amen.
Nyosha mikono yako hivi. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Nazitoa hizo sindano zote. Nazitoa hizo sindano zote. Out! In the mighty name of Jesus.
The mighty name of Jesus Christ. Out! In the mighty name of Jesus Christ. Out! The mighty name of Jesus Christ. Out! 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 The mighty name of Jesus Christ. Out! Nazitoa hizo sindano zote mbili. Zote mbili. Zote mbili.
Naenda.
Eh?
Naenda.
Ondoka haraka na usirudi tena. Moja, mbili, tatu.
Naenda.
Go! Jesus name. Nyewe waimba kwaya mngekuja kukaa kwa huku. Ila nyewe ni waskani kidogo. Escape. Nikiangalia maisha yako ninaona a lot of battles. A lot of battles.
Yes, man of God.
Since unazaliwa mpaka unafikia hapo, a lot of battles. Kwa wazazi, kwenye kazi, kwenye mahusiano, a lot of battles.
Yes, man of God.
Nikawa najiuliza, kwa nini una vita hiyo? Kwa nini una vita hiyo?
Nenda kamuulize baba yako, sawa?
Ndio.
Alishawahi kuomba katika uzao wangu pawe pana mtumishi wa Mungu. Umeelewa eh?
Ndio.
Hayo ni maombi aliyoyafanya baba yako. Na changamoto mpaka sasa hajui mtumishi wa Mungu ni nani.
Ndio.
Wewe nikwambie hichi kitu. Kwa sababu ndiye aliyewahi kuomba kwamba lazima kuwepo na mtumishi wa Mungu nyumbani kwangu.
Ndio.
Kuna roho huwa inakuja ndani yako.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Najitahidi kuongea kwa kusummarize, umeelewa eh?
Ndio.
Sitaki kukitoa kitu kama Roho Mtakatifu anavyonipa, lazima nikiweke vizuri.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Ndio maana kuna wakati kuna roho inakuja ndani yako. Hautamani umuone baba, hautamani umuone mama. Lakini ikifika wakati huwa unajutia hiyo hali. Na shida kubwa ambayo ninaiona kwako sio wewe.
Ndio.
Umeelewa? Wala sio wewe.
Ndio.
Kitu unachotakiwa kukifanya,
Ndio.
nenda mbele za Mungu.
Ndio.
Msihi Mungu. Mwambie Mungu kwamba mimi ni mtumishi wako.
Sawa mtumishi.
Najua uelewi hii kitu. Kwa sababu Mungu amejibu maombi ya baba yako.
Amen.
Na kama hautafanya hivyo, nisikize kwa makini, kama hautafanya hivyo,
Ndio mtumishi.
kila kitu kwako kitakuwa ni tatizo. Umenisikia? Kila kitu kwako kitakuwa ni tatizo. Kwa sababu kwenu mna vita kubwa sana kutoka kwenye mizimu ya ukoo wa ukoo.
Ndio mtumishi.
Listen to me. Hata mahusiano ulionayo, sawa eh? Yaache kwa muda.
Ndio mtumishi. Ndio mtumishi.
Umeelewa eh? Yaache kwa muda.
Ndio.
Kuna sehemu kubwa ambayo Mungu anakuandalia. Kwa sasa hivi unaweza ukawa unaona kama haiwezekani.
Ndio.
Kama hautaingia kwenye maombi ya rehema kumsihi Mungu, utakuwa kama Yona. Unamjua Yona?
Namfahamu.
Yona alifanya nini?
Alimezwa na samaki.
Alimezwa na samaki. Na ndicho kitu ambacho kiko kwenye maisha yako.
Hilo swala la utumishi juu yangu naweza nikasema ni kweli. Kuna mtumishi mwingine nilienda kuabudu akasema hivyo. Sasa mimi binafsi sikupata gas direction na sioni katika nani.
Uone Mungu ajibu maombi ya baba yako.
Amen.
Kwa wakati mwingine hata sisi tukiwa tunaomba tujue Mungu akijibu maombi atakuwaje. I'm telling you the truth.
Nimekuelewa.
Hautaweza kufanikiwa kwa namna yoyote ile. Umenisikia? Kwa namna yoyote ile mpaka umekubali. Kwa maana yake kwa sasa hivi uko ndani ya tumbo la samaki. Sio, unaelewa? Sio baadaye utakuwa ndani ya tumbo. Kwa sasa hivi uko ndani ya tumbo la samaki.
Nisaidie mtumishi.
Na nisikize kitu kimoja. The time utakubali, sawa, mambo yako yataanza kwenda.
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Ni kama Mungu anakuangalia. Wewe pata picha. Umesomeshwa nje ya nchi lakini bado upo na haufanyi kitu chochote. Si umeelewa?
Nimekuelewa mtumishi.
Sasa kitu ambacho unataka kukifanya.
Ndio.
Sasa unisikilize. Kama yule mtumishi mwingine alivyokuambia, si ndio eh? Na mimi nakwambia hivyo hivyo.
Ndio.
Utatakiwa kufunga siku 20.
Amen.
Na hizo siku 20 ukimuomba Mungu rehema.
Amen.
Umeelewa eh? Ukimuomba Mungu rehema. Na siku 5 za mwisho, ndani ya hizo siku 20, siku 5 za mwisho ukubali wito wake sasa. Kwa sababu ukishakubali wito wake, Mungu atakwambia namna gani utaweza kuufanya huo wito wake.
Amen.
Kabla hujakubali huo wito, Mungu hawezi kukwambia.
Ndio mtumishi.
Umeelewa eh?
Ndio.
Mungu anakupa vitu vizuri sana.
Amen.
Hata huyu mwanamke mwache aende. Naona unapata shida kidogo. Utakuja ofisini kwangu, sawa eh?
Sawa.
Utakuja ofisini kwangu, nitakusaidia tu.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Kuna kitu kizuri Mungu anataka kukichipusha huko ndani.
Amen.
Wewe ni mtu ambaye ni mwelewa sana sana, na Mungu anataka kuutumia uelewa wako.
Ndio mtumishi.
Ni mtu ambaye yuko very smart. Umenisikia?
Ndio nimekuelewa mtumishi.
Piga magoti chini.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Bwana Yesu ukamrehemu, ukamrehemu, ukamrehemu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kama uliweza kumrehemu Yona akatoka kwenye tumbo la samaki, ndivyo hata sasa mtumishi wako ninaomba ukamrehemu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Na baada ya kufunga kwa siku zote 20, ukamuongoze, kamuonyeshe njia atakayoipitia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Asante Mungu kwa sababu unafanya. Asante Mungu kwa sababu unatenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninaomba nikiamini. Amen. Eh? Nione kesho Jumatatu, sawa?
Unajisikiaje kuwa mmoja ya watu ambao Mungu amewachagua leo na kusikia profesi yako kutoka kwa Baba Bishop?
Huduma kama hizi za kinabii ni Mungu anasema na wewe binafsi. Kwa hiyo ni swala ambalo nimelipokea, na kama mtumishi alivyosema, Jumatatu nitamuona kwa further guidance.
Je, ulishawahi kuhisi ndani yako kuna chembe chembe yoyote ya utumishi?
Hilo kitu hata kwenye familia kinajulikana. Kwa hiyo sema ndio hivyo, kama mtumishi alivyosema, nilikuwa kama Yona na chenga chenga kidogo.
Okay. Je, ni hatua gani za mwanzoni kabisa utaanza nazo baada ya kupokea hii prophecy ili neno ambalo Baba Bishop amelitamka kwenye maisha yako leo likavae mwili?
Kwanza maelekezo ambayo nimepewa ni kufunga siku 20, na katika siku hizo ambazo nitakuwa naomba rehema, lakini siku 5 za mwisho nitaomba Mungu aweze kusema nami kwa habari kwamba nimtumikie katika kwa namna gani, na uweza na nguvu yake ndio viniongoze, sio mawazo yangu au akili yangu.
Naweza kuongea na wewe? Nisikilize. Mungu atafanya njia.
Amina.
Sawa eh?
Amina.
Ili mume wako arudi Dar es Salaam.
Amen.
Kwa sababu naona kama unaona it is impossible, haiwezekaniki. Haiwezekaniki.
Kuna vitu vitatokea kwa mume wako, sawa eh?
Amen.
Na ni kama kuna vitu atakiwa kuvisolve hapa Dar es Salaam.
Amen.
Umeona eh? Na atakiwa kukaa kwa muda mrefu hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo wala usipate shida kutaka kuondoka hapa Dar es Salaam. Kuna vitu tu vitatokea katika ulimwengu wa roho. Na mista wako atakuja Dar es Salaam kwa sababu moja kubwa. Mtoto mlionaye anatakiwa kulelewa na pande zote mbili.
Amen.
Kwa anayesababisha vitu vyote hivyo ni mtoto. Umeelewa eh? Kwa sababu namuona mtoto akiwa anafundisha kwa habari ya ndoa, akiwa huko mkubwa atakuwa anafundisha kwa habari ya ndoa.
Amen.
Itakuwa ni changamoto sana, baba yuko huku, mama yuko huku, akashindwa kufuata yale malezi ambayo amefundishwa.
Amina.
Kwa sio mnarudi kwa sababu ya maombi yako, sio mnarudi kwa sababu ya maombi ya mume, unarudi kwa sababu ya mtoto.
Amen.
Kwa sababu mtoto atahitaji malezi ya watu wote wawili.
Ndio.
Ili baadaye aje kufundisha kwa habari ya ndoa.
Amen.
Kwa hiyo unatakiwa kuomba. Sawa eh? Na Mr. pia anatakiwa kuomba.
Amen.
So sitamani sana umfuate huko aliko.
Amen.
Umenisikia eh?
Ndio baba.
Kuna kitu Mungu atakifanya.
Amen.
Sijajua ni muda gani, ila kuna kitu Mungu ataenda kukifanya.
Amen.
Piga magoti na kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai, in the mighty name of Jesus Christ, na kusi Mungu kwa nafasi alionayo mtoto, utaenda kumrejesha baba arudi Dar es Salaam kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Asante Mungu kwa sababu unafanya. Ni katika jina lako takatifu ninaomba nikiamini, amen.
Unajisikiaje kuwa mmoja wa watu ambao Mungu amewachagua leo na kusikia prophecy yako kupitia Baba Bishop?
Najisikia kubarikiwa sana sana.
Je, kitu ambacho mtumishi wa Mungu Baba Bishop amekisema kuhusiana na mume wako lilikuwa ni ombi lako au ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea na leo ulivyoambiwa ukaona kama ni confirmation?
Limekuwa ni ombi langu la muda mrefu sana sana, na limekuwa likinisumbua. Nilikuwa naona kama yani sina cha kufanya, sijui nifanyeje, kwa sababu tumekuwa tunafanya kazi mbalimbali mimi na mume wangu, na nimekuwa nikitamani mume wangu, yani itokee jinsi yoyote ile tukae pamoja ili tuweze kwa sababu tuna watoto, tumeoana na tuna watoto, ili tuweze kukaa pamoja kama familia na ndoa, tuishi pamoja, tulee watoto.
Okay. Leo maombi yako Mungu ameyajibu kwa namna moja ama nyingine. Je, ni hatua gani ambazo unahisi utaziendeleza ili hii prophecy ambayo leo Baba Bishop amekupatia iweze kuvaa mwili?
Ni kumweka Mungu karibu mimi na mume wangu zaidi, kwa sababu naamini Mungu amemsemesha mtumishi juu ya ombi ambayo nilikuwa namuomba muda mrefu. Kwa hivyo mimi na mume wangu tutamuomba Mungu zaidi na tunaamini Mungu ataenda kufanya kile ambacho amemuonyesha mtumishi wa Mungu.
Mungu akubariki sana mama.
Amina, amina.
Dada, naweza kuongea na wewe? Kuna kitu kinatembea ndani ya mkono wako.
Ndio. Ndio baba.
Ni kitu gani?
Mimi nasikia kama ganzi lakini kinatembea kuanzia hapa kwenye bega kushuka hivi.
Na mara nyingi hicho kitu kikishatembea kwenye mkono wako kushoto, kuna kitu huwa kinatokea ghafla, cheo ulicho nacho huwa kinashuka. Umenisikia?
Ndio.
Na vitu ulivyo navyo vinakuwa haviendi kama unavyotaka.
Ndio baba.
Once hicho kitu kikipita tu kwenye mkono wako, lazima uwe makini, lazima ujue kwamba hichi kitu kikipita, labda kuna kitu fulani ninachokitegemea, hicho kitu kipati.
Ndio, unakuta kuna pesa unakuwa unatarajia zinaingia au mtu amekuahidi kwamba atakupa zile hela, lakini wakati ule siku zile zinavyokuwa zimefikia hawezi kukupatia tena. Inatokea dharura kwake yenye uhalali kabisa. Maybe wanaweza kusema kwamba amefiwa na zile hela amepeleka kwenye msiba, au yani amepata changamoto nyingine yoyote.
Msiba.
Lakini na mimi nakuwa nimekubaliana kwa sababu
Sasa utafanyaje? Umewahi kuota kwa habari ya nyoka?
Nyuma huko nilikuwa naotaga kwa habari ya nyoka sana.
Kwa sababu nilikuwa namuuliza Roho Mtakatifu kinachopita kwenye mkono wake kushoto ni kitu gani? Akaniambia huyo ni nyoka. Na huyo nyoka kila akipita cheo chako utapoteza na hakuna kitu utakachokifanya kikafanikiwa.
Ndio.
Leo Mungu anaenda kukuponya.
Amen.
Kwa sababu huyo nyoka hatapita tena kwenye maisha yako.
Amen.
Na nikiangalia ni kama Kila wakati unapokuja huku ndani ni kama nyoka anabakia getini. Ukitoka nyoka anakufuata. Lakini kila wakati unapokuwa unakuja kanisani humu ndani kwenye huduma yoyote ile, nyoka anabaki getini. Huyu paka vipi tena? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaamini hapo getini ataenda kuondoka.
Amen.
Na yeyote atakaye kuahidi kitu chochote ataenda kukitimiza.
Amen.
Piga magoti yako chini. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Ninaamuru yule nyoka aondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Asipate shida tena kwenye mkono wake wa kushoto. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Chochote atakachoenda kukifanya kuanzia leo hii akafanikiwe. Akafanikiwe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Asante Mungu kwa sababu unaweza. Asante Mungu kwa sababu unafanya. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ile hai ninaomba nikiamini, amen. Amen. Naweza kuongea na wewe mama? Mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Hapa hapa Ubungo.
Hapa pa Ubungo.
Ndio.
Ninamwona mume wako.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Akiwa na tatizo la pressure
na sukari.
Subiri kwanza. Mimi si ndio nakwambia.
Ndio.
Akiwa na tatizo la pressure.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio, ndio.
Lakini baadaye namuona mume wako. Sawa eh?
Ndio.
Akiwa na tatizo la figo. Nisikilize kwa makini.
Ndio.
Na ninamuona akienda hospitali.
Ndio.
Na alipofika hospitali, Wakamwambia vitu viwili.
Ndio baba. Ndio baba.
Wakamwambia tatizo lake la figo limetokana na magonjwa mawili.
Ndio baba.
Limetokana na pressure, limetokana na sukari.
Ndio baba.
Ndicho ambacho kimemletea huo ugonjwa wa figo.
Ndio baba.
Na mume wako ameokoka?
Hajaokoka.
Hajaokoka.
Ndio baba.
Kwa sababu
Ndio baba.
namuona akifika hospitali
Ndio baba.
na kutaka kujua ana tatizo gani.
Ndio baba.
Wanaanza kwanza kwa kumpima figo, wanagundua figo imeleta tatizo.
Ndio baba.
Sawa eh?
Ndio baba.
Lakini wakipima pressure wanaona pressure iko juu na kisukari kiko juu.
Ndio baba.
Daktari anamwambia kwamba tatizo lako la figo limetokana na pressure, limetokana na sukari.
Ndio baba. Na dawa anatumia nyingi sana.
Anatumia?
Dawa nyingi sana.
Kuna vitu vitatu anatakiwa kuvifanya.
Ndio baba.
Sawa eh?
Ndio baba.
Msisitize sana aweze kunywa maji mengi.
Ndio baba. Hapendi sana maji.
Hapendi sana maji.
Hapendi sana.
Sasa wewe ndo mama unataka kumhamasisha.
Ndio baba.
Msisitize sana anywe maji mengi, lakini pia
Sawa. Ndio.
madawa anayoyatumia
Ndio. Yana nguvu sana.
yana nguvu sana.
Ndio. Yanamaliza nguvu sana sana.
Pole sana mama.
Asante sana.
Kwa hata ukimwambia aende kanisani hataki kwenda kanisani.
Anasali tu Roman Catholic basi.
Anasali Roman Catholic.
Ndio.
Sasa
Ndio.
nina maji ambayo nitakupa. Sema mama yako pia hataki kunywa maji
Maji anakunywa kwa shida.
kwa shida.
Kwa shida. Alikuwa anachanganya soda lakini amemnyima hata soda.
Sasa ukimwambia kwamba maji yameombewa atakunywa kweli yale maji?
Atakunywa, atakunywa.
Atakunywa?
Aye, atakunywa, anakunywa.
Aha. Nitayaombea maji.
Ndio baba.
Sawa eh?
Ndio baba.
Nitayaombea maji leo hii.
Ndio baba. Ndio baba.
Sawa eh?
Ndio baba.
Baada ya ibada tu nifuate ofisini.
Ndio baba. Sawa baba.
Sawa eh?
Asante baba.
Nifuate ofisini. Nitaenda kuyaombea maji, alafu ataenda kuyanywa.
Asante baba. Asante baba.
Ninaamini Mungu ataenda kumsaidia.
Asante baba.
Kwa sababu kisukari sio issue.
Ndio.
Issue naiona kwenye figo. Umeelewa eh?
Ndio baba.
Issue naiona kwenye figo.
Ndio baba.
Kwa utakuja ofisini, na nikisema atakuja ofisini ni yeye tu.
Ndio baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio watu wengine waje, ni yeye tu. Utakuja ofisini, nitaombea maji, nitakupa, utaenda kumpa.
Amina baba. Amina baba.
Ombea maji haya yameombewa na mtumishi wa Mungu, kwa kunywa, na yeye atakunywa.
Ndio baba. Ndio baba. Atakunywa, akatai.
Atakunywa, akatai.
Akatai.
Piga magoti yako chini.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, sante Mungu kwa kitu ambacho umekifanya. Umeweza kuonyesha namna ambayo mume wake anapitia. Ninajua kama umeweza kuonyesha utaweza kurestore. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Asante Mungu kwa sababu unaweza. Asante Mungu kwa ajili ya haya maji ambayo nitayaombea na yeye ataenda kuyanywa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ugonjwa wowote wa figo, ugonjwa wowote wa kisukari, ugonjwa wowote wa pressure, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninauamuru usiwepo tena maishani mwake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninaomba nikiamini, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo tutakuwa tuna mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo tutakuwa tuna mfungo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Mwambie mwenzako unatakiwa kufunga kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Hapo katikati usinywe Fanta. Simama hapo ulipo.